Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, mambo vipi? Habari za wakati huu, karibu sana tuzungumze habari za michezo. Baada ya klabu ya soka ya Simba kukamilisha dili la Elie Mpanzu, tulizungumza na Emmanuel Mwayombo akatupa details nyingi sana kuhusiana na dili lilivyoenda mpaka kukamilika kwake, ilikuwaje, ikawaje, ameenda Ulaya, amerudi na sasa ni mchezaji wa klabu ya Simba. Zimezuka tena taarifa nyingine kuhusiana na nyota mwingine wa kimataifa wa Kongo, Kinzumbi, Philipe Kinzumbi ambaye alikuwa akikipiga pale katika klabu ya TP Mazembe. Usajili wake umekaaje? Anakwenda wapi? Maana anahusishwa na klabu ya soka ya Simba. Mwayombo, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Shwari.
Shwari shwari shwari.
Sajili za Kongo bwana, watu wengi wanakuamini sana baada ya dili la Mpanzu kukamilika, na wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kuripoti kwamba Elie Mpanzu ataichezea klabu ya soka ya Simba, akatambulishwa, watu wengi wamekuamini sana.
Ya, ni kweli ni kweli ni kweli. Kwa sababu unajuana na mawakala wa Kongo.
Mawakala wa wachezaji.
Mawakala wa wachezaji. Yaani Kongo kama nyumbani vile.
Kwa hiyo walikuhakikishia kwamba Mpanzu ataichezea klabu ya Simba.
Ya, mapema walinihakikisha kwamba bana Mpanzu ni mali ya Simba. Na kuna yule wakala wake aliniambia bana anaenda Ulaya huyu, lakini kule mambo yasipokuwa fresh, lazima aje acheze Simba. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika huo.
Kwa hiyo Ulaya ilikuwa ni option namba 1, akifeli anakuja Simba.
Ya, kwa wale ambao watu wanamsimamia Mpanzu ilikuwa hivyo, yani katika mawazo yao, lakini baada ya kuona dili kule imebuma, mwisho wa siku wakaamua kumleta Simba na bado wanaamini nyota huyu anaweza akarudi Ulaya tena kwa sababu ana umri wa miaka 22. Naam. Naam.
Kwa maana hiyo wanaamini kwamba Simba ni daraja sasa kwa Elie Mpanzu kuweza kuonekana zaidi kuliko alipokuwa AS Vita.
Yaani wanaamini Simba ni daraja, pia ni sehemu ambayo atapata pesa nyingi. Sababu kuna baadhi ya nchi Ulaya kule hazilipi pesa nyingi kama ambavyo Simba wanalipa hapa. Umeona kusaini tu ule mkataba wamemuingizia dola 100,000, dola 100,000 sikaribia milioni 200 na point. Yes, sasa familia ya Mpanzu ni familia ya kawaida, na maana kwa mara ya kwanza wametengeneza pesa nyingi sana kwa kumtegemea mtoto wao. Kwa unaona mpira ni pesa. Kwa hiyo hata mtazamaji wa Bwigane TV kama ana kijana na ana utwanga mwingi mtaani kwa Simba ni bwana. Mpira ni pesa, afu timu za Tanzania zinalipa pesa ya kutosha.
Na bahati nzuri Bwigane TV tuna kituo chetu kile. Kwa hiyo kama kuna kijana na kipaji anaweza kaletwa pale Mabibo.
Ya kabisa kabisa, yupo mwalimu Walter pale Sembuli, tuna kituo chetu. Tena kina vijana wengi sana ambao wanacheza ligi za vijana. Sio muda Bwigane TV tutakuwa tunatamba sehemu zote kwenye habari na pia kuwa na wachezaji mafundi ambao watacheza hadi timu ya taifa ya Tanzania. Ila tutakuwa tuwasifii, wakikosea tunawasema. Naam.
Watakuwa sasa wazungumze wenyewe kupitia miguu yao.
Kabisa kabisa kabisa. Naam.
Sawa bwana, pamoja na hivyo umesema kwamba unajuana na mawakala wengi wa Kongo. Wakala wa Mpanzu alikuthibitishia kwamba Mpanzu mambo yakienda ndivyo sivyo Ulaya anakuja Simba, na hatari amekwisha wasili, ni mali ya Simba na tumemwona akipasha na wenzake. Matarajio yako kwa Elie Mpanzu baada ya kuimbwa sana kwenye dirisha la usajili lililopita mpaka kukamilika kwa dili lake, matarajio yako ni yapi kwake?
Mimi nategemea atafanya makubwa sana kwa sababu msimu uliopita nakumbuka alitengeneza mabao 26. Sasa kama aliweza kutengeneza mabao 26 kwenye ligi kuu ya Kongo, na mimi hata Tanzania atafanya kitu kikubwa. Kwa mimi yani sioni Mpanzu akija kufeli kwenye ligi ya Tanzania, na hasa ukizingatia Wakongo wengi wanafanikiwa. Fuatilia Wakongo wengi wanaokuja Bongo, wote wanaupiga mwingi. Yaani wachezaji wengi wa Kikongo wakija Tanzania wanafanikiwa. Kwa nini awe Mpanzu asifanikiwe? Na Mpanzu ni mchezaji mwenye discipline kubwa sana. Mmoja wa wachezaji ambao wanasifiwa, yani ana nidhamu ya juu sana Mpanzu. Kwa hiyo nidhamu tu ile pale itambeba. Na yupo sehemu sahihi Simba, atafanikiwa. Unajua unapoenda kwenye timu ambayo unakuta kuna watu tayari wanafanikiwa, tayari wanasifiwa, mbona angalia, yeye mwenyewe anajua kabisa ataanza kucheza. Kuna Dibla Fernandez, watu wanamuimba, kuna Awa, watu wanamuimba. Kwa hiyo anajua kabisa, anajua ili nifanikiwe lazima na mimi nionyeshe kitu cha tofauti. Kwa hiyo to me Mpanzu anaenda kufanikiwa Simba. Yani sitegemei kufeli kwake. Mabao yale 26 aliyotengeneza Kongo, naamini atayahamishia Tanzania. Akishazoea mazingira ya ligi yetu atakuwa bora sana, kwa sababu hata AS Vita msimu wake wa kwanza hakung'ara, lakini msimu wake wa pili kila mtu aliimba jina lake. Kwa hiyo inawezekana kabisa, yani simuoni akifeli kucheza ndani ya kikosi cha Simba, na namuona ni mmoja wa wachezaji ambao wataimbwa sana kwenye timu hii ya Simba na ligi ya Tanzania kwa ujumla.
Kama mambo
Naam.
sawa, lakini pia likazuka jingine kwamba Philipe Kinzumbi, nyota huyu winga huyu kutokea TP Mazembe, naye akawa anahusishwa sana, anatajwa na baadhi ya watu kwamba anaweza akajiunga na moja ya timu za hapa nchini Tanzania.
Na stori nyingi zilikuwa zinasema kwamba ni klabu ya Simba. Ni kweli hizi taarifa?
Hebu ngoja ngoja kwanza nataka nikujibu kwa mfano sahihi kabisa. Huyu hapa agenti wake nilikuwa na chat naye, naweza nikamwonyesha hata mtazamaji wa Bwigane TV. Hii hapo. Unaiona hii? Wewe unaweza ukaisoma wewe.
Anasema kwamba I told you is in toxic. He is a player of Club Africain in Tunisia. What they said all right in Tanzania about the player is not true. Huyu ni wakala wake,
Ya, huyu ndo wakala wake. Huyu ni Morocco. Huyu bwana anaitwa Atoni. Ni Morocco. Ya, ndo anayemsimamia, ndo aliyesimamia dili yake kutoka Mazembe au kutoka Kongo kwenda kwenye klabu ya African. Na aliniongezea kitu cha ziada. Tayari ameshachukua hela za klabu ya African. Ana mkataba wa miaka miwili, na maana ameshachukua hela za mkataba wa miaka miwili na wenye kipengele cha kumuongeza mwaka mmoja. Ina maana mpaka 2027 Juni 30 bado atakuwa na haki ya kuichezea klabu African. Isipokuwa kuna mgogoro tu mdogo ambao umetokea kati yake yeye na TP Mazembe. Kwa Mazembe najua watamwachia tu. Na ndio maana hata ukiingia kwenye transfer market tunamuona ni mchezaji wa klabu African, na kama hiyo haitoshi anafanya mazoezi. Yes, na klabu African hivi sasa. Lilikuwa ni kutajwa kwake, mimi mwenyewe nilijisikia vizuri kuona mchezaji mkubwa kama yule anahusishwa kuja Tanzania. Ni mchezaji mwenye uzoefu, amecheza mechi 34 kwenye michuano yote ya CAF tangu akiwa na kikosi cha TP Mazembe. Ni dakika kama 2300 na ngapi hivi amecheza akiwa na jezi ya TP Mazembe na akatengeneza mabao 7. Unaona, sio mtu wa kufunga sana ila ana faida kwenye timu, akatengeneza mabao 7. Ina maana ya kufunga na kutoa assist. Ina maana kama baada ya dakika kama 817 hivi alikuwa anatoa assist ama anafunga bao. Lakini TP Mazembe walikuwa wanafunga mabao mengi, inawezekana assist isitoke kwake. Shambulizi limeanzishwa na yeye kutokana na ubora wake. Ni winga huyu ambaye anatumia mguu wa kushoto, anacheza kulia. Ana ubora mkubwa sana wa kuiendesha timu kwenda juu. Kwa nilivyosikia nikaona ili dili kwa Simba litakuwa zuri kama itakuwa ni kweli, lakini mimi wasipendi sana kwanza kukizungumza kitu kabla sina uhakika. Nikajaribu kwanza kufuatilia. Sasa katika kufuatilia nikaja gundua yule ni mchezaji wa Lille Kinshasa, timu ambayo imetoka Chadrack Boka. Ya yule.
sio Mazembe tena.
Yule Mazembe anacheza pale. Yaani Mazembe wamemchukua Lille Kinshasa. Kwa hiyo ili asaini mkataba Mazembe kuna ila wanakuwa wanawalipa Lille Kinshasa, yes. Alafu mwisho wa siku yeye anacheza Mazembe. Alikuwa na mkataba, saini mkataba wa miaka 5. Yani yupo Mazembe lakini ule mkataba bado unamfunga kwa sababu mikataba yao inasemaje? Huyu mchezaji sisi anakuja kwako kama kwa mkopo, lakini akiuzwa, manake Mazembe walichokuwa wanadai wao kwamba huyu mchezaji ana mkataba kwetu wa mwaka mmoja, ina maana wale Club Africain wanataka watupe pesa sisi, umeona? Wakishatupa pesa sisi ndio tumwachie. Japokuwa ITC inatoka wapi? Wenye kibali cha kumwenye ni Lille Kinshasa ndio wenye nguvu naye, kwa sababu ni mchezaji ambao wamemtengeneza wao, wamewatengeneza wengi sana wao, kina Juma Shabani hao, kina Yani Kibangala. Yani Lille Kinshasa ni timu ya daraja la kwanza ambayo ukizungumzia mpira wa Kongo unaizungumzia yenyewe. Naam.
Kwa maana hiyo kwenye usajili wake ilikuwa ni pesa za usajili wanagawana Mazembe na Real Kinshasa, au Kinshasa peke yao ndo walikuwa wanakula maokoto?
Yaani hii sasa hii issue ilivyo ni sasa na Mpanzu. Mpanzu si amekuja Simba. Amekuja Simba hivi sasa. AS Vita alikuwa kwa mkopo ambao walikuwa wanalipa kila msimu, wana pesa wanalipa Lille Kinshasa. Sasa Mpanzu sasa amekuja Simba. Kwenye mkataba wa Simba na Mpanzu kuna kipengele kinasema kiuzwa wale watapata pesa. Yeah, Adventure watapata pesa. Basi na huyu ni hivyo hivyo. Kuna kipengele kinasema bwana huyu si mchezaji yupo Mazembe anacheza pale, analipwa mshahara na Mazembe, akiuzwa sisi kuna mgao wetu.
Asilimia kadhaa.
Sasa mchezaji anasema mkataba wangu bwana mimi umeisha. Anaondoka na ule wakala wake Tony kule Ulaya, wanaenda Tunisia. Kwanza walienda yani dili yake ya kwanza ilikuwa ni Raja. Isipokuwa Raja baada ya mwenyekiti wao kukamatwa kule Ujerumani, wakawa na ukata mkubwa sana, wakawa hawana pesa tena za kufanya usajili. Yani walikuwa patupu Raja Casablanca. Kuna siku niliwahi kuchati na CEO wao akaniambia mambo magumu. Yani mwenyekiti amekamatwa kama jana, siku inayofuatia nikachati naye. Kuna vitu nilikuwa namuuliza tu. Maana huwa anapenda kuwauliza uliza watu wenye uzoefu kama hao kwenye mpira wa miguu. Japokuwa saizi wameshajipata tena. Kwa baada ya kuona dili imeshindikana kule, yule wakala ndo akaingia Club Africain. Club Africain nao walikuwa na matatizo miaka kama miwili iliyopita, walikuwa na ukata. Lakini saizi pesa ipo ya kutosha. Kwa hiyo baada ya kuwa na pesa nyingi ndo sasa wakataka kumsaini nani? Wakaamua sasa kumsaini Philippe Kinzumbi. Baada ya kumsaini ndo mgogoro ulioanza. Na wenyewe walichokifanya wakakaa kimya, wala hawakuwafuata Mazembe. Lakini najua kwa sababu yule ni Mkongo, mwisho wa siku TP Mazembe hawana shida hivyo na pesa. Naamini ataenda kucheza. Na ndio maana namuona hadi hivi sasa yupo kule. Lazima watabless tu, watamwachia aende akacheze. Yule ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Ikitokea kama anakuja kwenye ligi ya Tanzania, yani kwenye kikosi cha Simba, yes, timu yoyote anaingia moja kwa moja.
Au Yanga, Azam
Moja kwa moja kikosi cha kwanza. Lakini mimi nipo hapa kuwathibitisha kwamba Simba hakuna ofa yoyote waliotuma kwa Philippe Kinzumbi.
kwa Philippe Kinzumbi.
Yani
Na timu nyingine za Tanzania leo
ya, nimeambiwa kuna timu moja
ilikuwa inamtaka.
imemuulizia sio Simba na Yanga. Nafikiri nikisema sio Simba na Yanga hiyo timu utakuwa ushaijua. Na mtazamaji atakuwa ashaijua.
Waambie sasa ni timu gani?
Siwezi kuitaja mimi na wewe, mimi nakupa homework wewe na mtazamaji. Kuna Simba na Yanga hawajamuulizia Kinzumbi safari hii kwa wakala wake, ila kuna timu moja ipo Bongo hapa. Kwa hiyo utajua wewe ni Pamba, Azam FC, Singida, yani moja wapo.
Azam FC.
Mimi najua timu yenye pesa pesa mnaijua. Ndio imemuulizia. Lakini kwa Simba nawathibitishia hawajafanya hiyo dili. Na si yani kama ikitokea Simba watafanya mimi nitajua tu. Kwa sababu wakala wake ni mshikaji wangu, napiga naye story. Na vitu kama hivi lazima tushare. Ataniambia tu bwana Simba wamekuja. Ndio maana nikwambia usome mwenyewe hiyo message.
Amesema kwamba ni mchezaji wa Club Africain.
Amesema hizo habari zinazoandikwa Tanzania sio za kweli. Ya kabisa. Kwa hiyo bwana Philippe Kinzumbi ni mchezaji wa Club Africain. Isipokuwa kuna watu tu waliamua kuanzisha hii story. Labda wana faida nayo.
Au labda
Yeah, ndio maana mimi nilikuwa naona mashabiki wa Simba wengi DM wengi wengi wengi, bwana vipi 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 mbe Kinzumbi Kinzumbi, na comment Kinzumbi Kinzumbi Kinzumbi.
wanakuulizia
Yani nikanasema hii vipi? Sasa nimeona ni wajibu leo, niwaambie nimefanya utafiti wangu leo, nimepata majibu asubuhi kupitia Bwigane TV na kuambia Philippe Kinzumbi kiungo wa kiwango cha juu kabisa kwenye mpira wa Afrika. Kijana mwenye kipaji kikubwa sana cha kuutunza mpira mguuni. Attacking midfielder wa wazungu wanaita. Huyu ni mchezaji wa Club Africain, lakini cha kitu kikubwa zaidi Simba Sports Club kutoka Tanzania ama Msimbazi hawajatuma ofa yoyote kwa Kinzumbi. Si kwa kituma.
wala kuulizia
Mimi yeye wana kuulizia, mimi nitakuwa kwanza kukwambia. Siku kituma tu nitakwambia bwana mtazamaji wa Bwigane TV, Simba tayari huku.
Simba na
Tayari huku, yani muda wote kuanzia hivi sasa Kinzumbi atakuwa mchezaji wa nani? Wa Simba. Lakini hivi sasa Simba bado wanasherehekea kumpata Mpanzu. Wamempata kijana mdogo mwenye miaka 22, mwenye kipaji kikubwa sana, ambaye Kongo wanaamini Simba itamfanya awe mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo. Yaani wanaamini Simba ni daraja kwake, anaenda on top kama alivyotoka Mayele kule Kongo achezi, alikuwa achezi timu ya taifa kipindi kile hii kubwa.
alikuwa anacheza mara moja moja.
Yes, alivyokuja Yanga huyo yeah, mpaka leo hii anatesa Misri. Kwa hiyo hata huyo Elie Mpanzu watu wanaamini hivyo, wanaamini Simba ni sehemu sahihi kwake, anakuja kupata mafanikio. Lakini kwa dili ya Kinzumbi hadi hivi sasa haipo. Siku ikiwepo nitawaambia, lakini wakati tunamaliza nakwambia tu Kinzumbi ameshachukua hela za miaka miwili Club Africain. Yeah, pesa za Waarabu anazo mfukoni.
Bwana Mwayombo, mimi nikushukuru sana.
Yeah, asante sana.
Huyo ni Emmanuel Mwayombo, mchambuzi ambaye ametuambia kuhusiana na dili la Philippe Kinzumbi kwamba klabu ya Simba haijatuma ofa yoyote wala kuulizia upatikanaji wake, bali ni mali ya Club Africain. Hii ni Bwigane TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zaidi. Enjoy.